Yes, kilomita chache kutoka makao makuu ya mkoa wa Iringa, Gangilonga. Hapa ni Wilolesi, mahali ambapo kuna barabara inaelekea kanisa la Efata. Kama unavyotazama, kuna jiwe ambalo limezuia mawasiliano kutoka eneo watu wanaokaa upande huu wa huku chini na wa huku juu, na unaambiwa hapa kulikuwa kuna semina inaendelea hapo Efata imesitishwa.
Inaendelea. Kuanzia jana semina imesitishwa kwa sababu ya tukio hili kubwa ambalo limetokea. Ndio.
Okay, sawa. Na pengine maombi makubwa kwa serikali ni yapi?
Maombi makubwa ni kutusaidia kutoa hili jiwe hili. Ndio.
Ndani ya muda mfupi.
Ndani ya muda mfupi. Yaani masaa ilikuwa masaa 24 toka jana. Jiwe hili leo lishatoka. Vinginevyo ni tatizo. Alafu sio tatizo kwetu tu kwenye ibada. Ni tatizo pia kwa wakazi wa hapa chini, kwa sababu kuna nyumba ziko hapa. Jiwe hili likitaka kuporomoka, likiporomoka maana yake itavunja nyumba.
Bodaboda wanazungumza hapa.
Kwa hiyo asilimia kubwa nimeathirika kwa sababu mpaka sasa sipakii abiria wa kuwaleta kanisani huku. Kwa hiyo cha msingi naungana na mwenyekiti huyu, serikali basi ione namna, kwa sababu hii nyumba ni nyumba ya ibada, ni nyumba ya kuleta amani. Kwa hiyo naomba serikali wajitahidi kwa vyovyote vile waweze kutusaidia pia kutengeneza miundombinu ya hii barabara ya kwenda Efata, lakini pia sio barabara ya Efata tu, tukizungumzia kutoka miundombinu ya Lugalo yote na Wilolesi yote, yaani kiasi kwamba sisi huku tunaathirika sana na barabara. Ukiangalia mpaka sasa hivi kuna mitaro makubwa, tunashindwa kupita na pikipiki. Ni wakati mwingine mpaka abiria anakuambia unamrusha kwenye mashimo, lakini kumbe sio mimi, ni miundombinu ya
Hata hivyo, wananchi hawa wanalalamikia ubovu wa barabara yao, hasa makaravati kudidimizwa na udongo na barabara hiyo kuongeza usumbufu katika huduma ya usafiri na usafirishaji.
Kutoka huku juu ni mengi sana, ambayo inahitajika kuwa kuna karavati kubwa kuweza kusapoti maji kushuka mtaroni huku chini, lakini kinachotokea hapa wananchi ndio wanaochimbua hapa, wanatoa mchanga ili maji yaweze kupita. Na hapa kuna karavati, sio kwamba alipo, ni lipo ila ni dogo. Ni dogo sana ambalo haliwezi kumudu maji yanayotoka huku juu na yanayotoka huku. Unaona? Kwa hiyo kinachoshauri ni kwamba serikali ingejaribu kuangalia namna gani vipi inaweza ikafanya ukarabati.
Hapo inakuwa changamoto.
Aha. Na kwa jinsi ambavyo umetazama, ni muda gani toka ulipo, yani wewe kwa muda gani umeona bado hapajatengenezwa?
Bado hapajatengenezwa.
Kwa muda gani yani hichi, yani hii eneo limetoka liharibike ni muda gani?
Toka liharibike kama toka mwaka jana mwezi wa ngapi? Maana mimi nimefika, maana mimi sio mwenyeji.
Sawa.
Toka Nimefika mwaka jana mwezi wa tatu.
Mwanachuo.
Uongozi wa serikali ya Lugalo, tukianza na diwani pamoja na meya pamoja na mkuu wa mkoa pia aje aangalie mazingira ya huku Wilolesi ni kubaya mno. Barabara hayazipitiki, maji yanapita.
Ni bodaboda ambaye yeye huwa anajipatia riziki yake anapokuja kila siku huku kuleta watu, na ameeleza namna ambavyo imekuwa ni kero kwa muda mrefu.